Yaani kifupi utaratibu wa kambini mbovu. Si umeelewa?
Da.
Yaani haueleweki kabisa kwa sababu haeleweki PM nani, cameraman nani, boom mic nani, yaani vitu vinaingiliana ingiliana.
Eh.
Alafu mimi nimezunguka kambi nyingi unajua.
Eh.
Nimefanya kazi nyingi sana.
Eh.
Lakini pia kazi zote,
Mbona mnakuwa mnaongelea mabarabarani sasa mnamfaidisha nani? Mnaongelea mabarabarani mnamfaidisha nani? Mambo gani? Kama kuna kitu kimekochoa kwaza, kimewakera, kaeni na viongozi wenu pale muongee nao. Sasa ndio nini sasa Uswahili huo?
Kwa hiyo hamna shida, mimi nitafanya tu.
Haya mwanangu, nashukuru.
Yeah, ni kweli mama. Kama kuna vitu vya kupika, wewe tuelekeze tu, sisi tutafanya kila kitu. Kwa hilo sijali mama yangu. Lakini kuhusu hawa, yani hao usiwashughulikie kabisa. Ila mama nakwambia kitu kimoja. Kama nitapika mimi, yani wasanii wako leo hawali.
Hapa tuko kama Maisha Plus. Kipindi mwaka mmoja ulipitaga hivi, mwaka fulani hivi, watu walikaa Maisha Plus na walipiga pesa. Kwa hiyo unapokaa kambini, sio kwamba unakaa kwamba unaambiwa kupika unakomolewa. Hukomolewi, unajifunza. Kuna wengine wanatoka majumbani kwao hawajui kupika. Wanafika makambini wanajifunza na wanajua. Wewe bado ni binti mdogo, kesho na kesho kutwa utakuja muolewe. Sasa kama mjui kupika kila kitu wavivu, kama wewe unalewa bado ni mtoto mdogo mzuri, binti umenyooka, umekaa straight kabisa, msanii mzuri, hata kama ukiingia kwenye kuigiza, lakini leo unajipa ulevi usiokuwa na msingi.
Waambie wewe ndugu yangu.
Unaweza kuolewa na watu wa vijijini, na kuolewa kijijini sio kwamba nimeharibikiwa maisha, ni kwamba najifunza tu katika maisha.
Mama samahani kidogo.
Okay.
Mama hapo na mama hapo na dada na dada na dada wewe. Mnahitajika location kule mkashuti sasa hivi. Ile nyingine tumeshamaliza kule, mnataka mshuti nyingi.
Yeah.
Eh.
Haya.
Na mimi.
Ah, wewe kwa maelezo niliyoyapata leo si huna, isipokuwa tu umsubiri PM uende kule akupepanga mkate kuni.
Ah. Kweli. Alafu mimi kitu basi sikielewi. Hivi kambi ni kambi aina gani mwanangu? Kwa sababu toka juzi nimefika hapa mambo hayaeleweki, director nani, CPM nani? Yaani sielewi. Hivi kuna malipo kweli hapa?
yaani kiukweli ukisema kambi uelewe unakosea.
Eh.
Yaani kifupi utaratibu wa kambini mbovu. Si umeelewa?
Da.
Yaani haueleweki kabisa kwa sababu haeleweki PM nani, cameraman nani, boom mic nani, yaani vitu vinaingiliana ingiliana.
Eh.
Alafu mimi nimezunguka kambi nyingi unajua.
Eh.
Nimefanya kazi nyingi sana.
Eh.
Lakini pia kazi zote,
Mbona mnakuwa mnaongelea mabarabarani sasa mnamfaidisha nani? Mnaongelea mabarabarani mnamfaidisha nani? Mambo gani? Kama kuna kitu kimekochoa kwaza, kimewakera, kaeni na viongozi wenu pale muongee nao. Sasa ndio nini sasa Uswahili huo? Nendeni kambini bwana, tena Uswahili.
Umeona sasa? Umeona? Ndo na haribu game hii. Kwa sababu gani? Siku zote toka juzi hapa huyu anashuhuda, ni mwe akashuhuda, asikashuhuda asubuhi huyu. Ndo amepewa hela. Kwa mwanangu mimi hapa sielewi, mimi sielewi chochote. Nachokifanya mimi hapa sasa hivi kumfuata alinileta hapa. Huyu alinileta mimi hapa ndo atamalizana na mimi.
sikiliza, hawa hawajalipwa na hawa ndio wanaoharibu utaratibu wote wa kambi. Kwa sababu hata viongozi wenyewe ndio wanakuwa wako busy sana na wanawake. Lakini pia hawa wasikuumize kichwa. Umeelewa? Mimi binafsi mimi nishachukua changu. Mimi sifanyagi kazi bure. Yaani huyo director ni mwanangu sana Nyande, lakini huaga nifanyishaji kazi bure. Kwa hiyo hawa achana nao. Hawa si unajua mangedele kamera hawa. Akipiga simu bwana njoo shoot sio? Lakini kiukweli taratibu ya kambi hii sio mzuri. Na kama mimi siku nyingine wananipigia simu tena director yule, Siwezi kwenda kufanya kazi yake. Yaani siwezi kabisa.
Da, mwanangu. Sema nini kausha? Wenzetu. Tutajua mbele ya safari.
Sasa wenzetu tunapoondoka hapa tujue tunaondoka na lipi.
Ila mama mwenzangu. Sasa mimi na wewe hatuwezi kufanya maamuzi, tumtafute PC, PMC nani tumalizane naye. Kwa sababu yeye ndo kaleta mimi.
Shida sasa iko kwako wewe kwa sababu wewe nauli huna.
Mambo
Safi.
mzima.
Shoga yangu. Ulivyo wakati unakuja kuja muona DOP pale.
Nimemuona shoga yangu.
Nimepita pale shoga yangu namwambia reflector hii hapa nimetoka nilete. Shoga kambadanisha yule dada kaingia jana tu yule dada mgeni. Kaja kambini jana tu. Yeye ndo wa kwanza kumbadanisha pale. Sijui anamwambia kitu gani. Nimepita pale shoga yangu namwambia DOP reflector hii hapa tunaenda kushutia wapi? Mama alichonijibu.
Shoga yangu.
Nikaondoka uso mdogo, kaangamia lelemewa na mizigo.
Unajua nini? Kichokuta Yesu nacheka. Kichokuta wewe na mimi ndio kichonikuta hicho hicho shoga yangu.
Ulimpata?
Nimefika pale hiyo pale tunashutiwa nenda location. Yaani
Wewe. Kafika.
Mbona mmenyamaza wakati mko mnaongea?
tuko na mazungumzo yetu tu hapa na pale.
Kwa mazungumzo mengine shoga yangu.
Vipi shwari?
Safi shosho.
Nini?
Ah, hamna tu.
Vipi?
Shwari.
Muda tayari, sendi kwa.
Tumesahau kambini.
Haya, kaifate. Kaifate stendi tushuti, na kama unajiona huwezi kushuti umechoka nenda kalale. Wapo watu wanataka kushuti, kwani tatizo nini lipo wapi?
DOP mbali kote kweli jamani, jamani.
Kwa hiyo hutaki au sio?
Baba naenda.
Nenda kachukue. Begi lako umechana nani sasa? Chukua begi lako nenda nalo.
Narudi.
Anakulindia nani? Chukua nenda nalo wewe vipi? Hao na mabegi yao ndio kwa mizigo mingine. Umesikia? Sini simshaelekezwa. Director amesema kuna kitu anakimalizia kuliko kasema nipige kwa sababu sini yenyewe haina sauti. Ngoja nike stand.
Sasa.
Yaani tangia asubuhi nikutazama na kuona mtu fulani ambaye una mawazo mengi, hauko sawa. Sasa najiuliza, huenda mimi nimekukosea au kuna msanii ambaye amekuvuruga akili yako. Na maana hata kule ninavyokuwa na direct nikiwa katika mazingira yenye mawazo mengi sana. Nasema nini mwenzangu kimemkuta kinachomfanya anakosa hata amani ya kuzungumza vizuri nini, unajitenga, unakaa peke yako kama hivi. Labda niambie mpenzi wangu, mimi nimekukosea ama kuna msanii yoyote humu ndani ambaye amekukwaza, ili niweze kujua nawezaje kudili naye mtu wa namna hiyo, mtu ambaye anamuumiza mwanamke ambaye ninampenda kwenye maisha yangu.
Ngoja nikwambie tu. Leo tuko tumekaa kule nyuma jikoni. Tumekaa na kina mama na dada wengine. Akaja kameramani yule yupi huyo, yule mfupi yule. Mwenye manywele yule na meno yake kama kobe mjane. Kaja pale katukuta. Kaongea ongea akapointi watu kadhaa. Kapointi wote kasoro mimi. Yaani kwamba leo tuende wapi? Waende location. Mimi nikamuuliza mimi vipi? Ananiambia mimi sitaki location. Nimsubiri PM anipeleke kule nikakate kuni kwa ajili ya kupika. Mimi kuja kukata kuni huko.